Kibongobongo ama kitanzania Tanzania, tunaweza tukakubaliana kabisa ya kwamba kuna upungufu mkubwa kidogo wa wale wasanii ambao wanaimba ule mziki ambao unafahamika kama raga ama mziki wa dancehall. Yaani upungufu mkubwa sana upo. Wengi wanaimba labda unakuta R&B au unakuta huu mziki ambao wenyewe mnaoita bongo flava au unakuta hip hop, unakuta taarabu, lakini huo mziki wa raga ama dancehall kiukweli kuna upungufu mkubwa sana. Lakini kuna msanii ambaye yakajiamini bana na confidence ya kutosha, alafu akatoa ngoma yake moja inafahamika kama Ajiba Dance. Umeona eh? Huyo jamaa anafahamika kama Chibwaman kutoka kule ambako kunaitwa Mexicana La Cavela, mimi kwamba kunajua hivyo, na anafanya vizuri kiukweli. Moja kati ya vitu ambavyo utavisikia leo ni faida ambayo Chibwaman ameipata baada ya ngoma yake ya Ajiba Dance kuvuka mipaka na kufika mpaka nchi kama Jamaica hivi, Afrika, East Africa kiujumla na nchi zingine zingine mpaka Marekani, Uingereza. Utafahamu ni faida gani amezipata na vitu kama hizo. Nitakuwa pia na jamaa mwingine ambaye anafahamika kama Mudi Kilosa. Yeye anafanya muziki na ndo anaanza. So tutapiga nao mastori alafu tutajua nini ambacho kinaendelea kutoka kwenye muziki ambao wao wanaofanya, ambao unawapa kipato, unaoingizia mkwanja kidogo wa kubadilisha mboga design. Yaani hapa mboga tatu na ugali fresh, maisha yanasonga. Hiyo itakuwa ni kwenye Mwananchi Kijiweni ambayo inapatikana hapa hapa kwenye Siz Kitaa, ambayo ni heshima ya Kitaki roho safi kama ambavyo tunaitaga hivyo. Niko na Tigo kama kawa. Tigo sasa hivi unafanya jambo moja la heri sana. Kuna huduma nyingi ambazo zinatoka Tigo pamoja na kama ma promotion kibao yanaendelea. Ni wewe tu kuendelea kuchangamka hizo ofa ambazo zinatoka kwenye mtandao ambao unafahamika kama Tigo, ambao niko nao kwenye Siz Kitaa ya Clouds TV. Niite Castro Dickson, kuita mwananchi wa kawaida pia inakuwa ni Ntede Wede, inakuwa ni gwara tu nakupa kwamba umesupport hilo jina na ndio maana linaendelea kubeng ambavyo linatakiwa kubeng. Nimeanzia pande fulani za Mikocheni karibu na kwa Dr. Kairuki huko, ila nikirudi nitakuwa niko maskani kwangu kwa ajili ya kuzungumza na Chibwaman pamoja na Mudi Kilosa. Kiro safi, Didier Jorameki anzishe tuone inakuwaje.
Kila akipita mina lose control, macho yanaitawaka kama moto, mwili nikishika unahisi joto. Lose control, lose control. Siku namuona ilikuwa kwenye show, cheki akipita na komesha mabicho, mwili wake na mavazi watu wana bro. Lose control, lose control. Ampenda mi, yeah, anataka mi, anawaza mi, all in me. Ampenda mi, yeah, anataka mi, anawaza mi, all in me.
Girl, you make me lose control. Miss Pretty wine that me love the way you roll. Killing up up on me out of control. Me not lose control, lose control. Girl, you make me lose control. Miss Pretty wine that me love the way you roll. Killing up up on me out of control. Me not lose control, lose control. Girl, me not lose control. You got me out of control. Me never seen ya before, before, before.
Nipe mapenzi njigambe, nipe mahaba nitambe, nipe maneno usijigambe, sina zaidi ya moyo wangu, natesa akili yangu mbele ya rafiki zangu, kuna shida mbona balaa nakosa raha. Naipenda mi, yeah, nataka mi, naniwaza mi, only me, yeah, nanitaka mimi, yeah, naniwaza mimi, yeah, nanitaka mimi.
Girl, you make me lose control. Miss Pretty wine that me love the way you roll. Killing up up on me out of control. Me not lose control, lose control. Girl, you make me lose control. Miss Pretty wine that me love the way you roll. Killing up up on me out of control. Me not lose control, lose control. You look so special, girl. Welcome to me ghetto. Me wanna spend some time with you today and tomorrow. Me at the front line, welcome to love. But me you no play no more in your heart. Me want to say the way you wine, you got me power out of control. You look fine and pretty. With you me want to run, me wanna make you me sweet in the rainfall. But hey yo, girl, me no want nobody but you. Girl, you make me lose control. Miss Pretty wine that me love the way you roll. Killing up up on me out of control. Me not lose control, lose control. Girl, you make me lose control. Miss Pretty wine that me love the way you roll. Killing up up on me out of control. Me not lose control, lose control.
Ambapo zinapigwa stori nyingi sana kwa wale ambao wanafanya mziki, panafahamika kama maskani kwa mwananchi, ambapo ni kwenye Siz Kitaa ni heshima ya Kitaa Kiroho Safi. Na leo Mwananchi Kijiweni niko na mtu mzima Chibwa Man pamoja na Mudi Kilosa.
Is that all me can do time call me the PM the Baba za Riba Rasta and Cookie the Ankora and I keep him findilila. What a one. Boom, yet yet a classic. In a for them. TZ Wagwan.
Unaona eh?
Right up.
Safi, bonge moja la punch kutoka kwa Chibwa Man, Kiroho Safi tu.
Wagwan.
Hivi mpango wa Mexicana pale ukoje kidogo? Hebu nifungue.
Da, bwana Mexicana ndo kama hivyo. Mexicana ilikuwepo, ikazinguliwa, Mexicana kwanza watu wakazinguana zinguana, ila sasa hivi Mensen Selector ameleta tena Mexicana nyingine ambao Mexicana hiyo ina mapungufu ya watu wawili ambao ni kuna PG Kweka Bagdadi pamoja na Chibwa, ila Chibwa yuko ndani ya kipengele chengine kabisa ambacho kinaitwa Tanchi, ambayo Tanchi kuna Tana na Chibwa, tukimaanisha kwamba Tana ni mtoto wa kike.
Ambao ni nani na nani?
Tumechukua ile T N na tukaunganisha tukapata na ile Chibwa pale kati, tukaipunguza kidogo, tukaunganisha tukapata Tanchi.
Kwa nini ngoja tuongee kitu kimoja, tuwekane wazi kidogo, kiroho safi, hatutafuti tatizo la mtu.
Alright. Kweli.
Nini ambacho kilikuwa ni sababu kubwa sana ya kuvurugia kwa Mexicana kwa mtazamo wako wewe?
Mexicana ilivurugika kutokana na mambo makuu mawili: misunderstanding baina ya viongozi wawili kati ya Mensen Selector na bwana PG Kweka Baghdad.
Kati ya okay.
Yeah, hapo hili lilikuwa tatizo la kwanza, na tatizo la pili ni mambo ya kimaslahi naweza sema.
Aina ya mziki ambao unaofanya ina mapungufu makubwa sana, kwa maana ya watu ambao wanafanya mziki wa aina hiyo kibongobongo ni wachache.
Kweli.
Kimtazamo wako, kwa nini wanaukimbia sana?
Kwa kweli watu wanaukimbia sana kutokana kwamba miziki fulani ambayo inaendelea kufanyika nyumbani kwetu hapa Tanzania imeshawalemaza. Watu wote wanapenda kuimba design fulani za miziki la vidavi kibao kibao. Kwa hiyo mtu ukija kumleta tena kwenye sera ya madancehall na marege kidogo unamtia eka eka, anahisi kama hawezi uza.
Kwa aliumii kidogo au ndo sauti yako ya kila siku?
Bwana, mimi ndo nilivyo yani. Alafu hapa naona kama najibalance sana. Sijaruhusiwa kuongea vile ninavyotakiwa niongee kwa sababu kama nina bezi la kukwaruza hivi.
Haina noma, ngoja turudi kwa Mudi Kilosa. Mudi Kilosa, mziki kwa mtazamo wako ukiutazama, nini ambacho kina miss mpaka watu mnashindwa kutoka zaidi yani?
Mziki, maandalizi. Maandalizi unakuta msanii anaamua kuingia kwenye game bila kuwa na maandalizi ya kutosha.
Maandalizi yao yanakuwa ni kama yapi na yapi na yapi na yapi kwa mtazamo wako wewe?
Kasto, kila kitu kina misingi. Unajua hata tuseme kama vile unavyoanza shule, unafanya jambo lako, unataka kujenga nyumba, lazima uwe na mtaji, uwe na hiki, uwe na hiki, sijui unaelewa kitu kama hiko. Ya, kuna mtu anaweza akawa anatengeneza ngoma, sawa, anaenda studio anatengeneza ngoma, ajue ataisambaza vipi. Unaelewa? Yaani mwisho wa siku unakuwa na kazi bila kuelewa kwamba nitaipeleka vipi kazi.
We kama wewe unaanza mziki kweli, mimi najua sasa hivi unaanza. Maandalizi ambayo umeyafanya ni yapi?
Maandalizi. Maandalizi ni kwamba mimi nimefanya balaa, Kasto mwenyewe utakuja kuniambia. Sijui umenielewa? Nimejipanga yani kutoka kwanza, nimejipanga mwenyewe kama mimi Kilosa kwamba nimefanya mazoezi ya kutosha, nimefanya ngoma kali, yani kiasi kwamba hata mtu akisikiliza hivi anajua kweli Kilosa kajipanga. Sijui umenielewa?
Yep.
Maandalizi yani mimi binafsi. Sijui umenielewa?
Wow, okay, safi.
Hayo ndo maandalizi yangu.
Hapo hapo mimi nishakusoma vizuri. Ngoja nirudi kwa Chibwa kidogo.
Yeah.
Chibwa, tutazame mziki wetu ambao tunaufanya, malengo yetu yote waga ni mkwanja.
Kweli kweli.
Wewe unadhani kuna vitu gani ambavyo vinabana ile mianya ambayo inafanya tusiukute ule mkwanja ambao tunautaka kwa mziki ambao tunaufanya kibongo bongo?
Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja. Unajua tatizo kubwa ni support toka kwa wadau ambao wanausikiliza mziki na ambao wao wakikaa manyumbani kwao wanaupenda ule mziki, ila katika kuupenda ule mziki hawataki kusapoti mziki ule ule ambao wao wanaupenda ili kutatua mazingira mabovu ya wale wasanii. Hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu unakuta mtu ana nyimbo yako kwenye simu ikipigwa tu cha kwanza Ajiba Dance, umeona, lakini akisikia Ajiba Dance anapiga flavor pande fulani, yeye sio mtu wa kutokea, bali analizika na ile ngoma akiwa nayo kwenye si.
Kwenye simu.
Kwa hiyo kwamba kuna moyo fulani ambao Watanzania hatuna. Yaani inabidi kwamba ukiupenda mziki wa mtu fulani basi wewe unajitokeza hata maeneo ambayo yule mtu anafanya kitu fulani ili kuchangia kitu fulani kimfikie yule muhusika, aone mziki wake anaufanya haufanyi bure, kwamba kuna watu kweli wanapenda na watu katika kupenda wanaweza kukitoa kile cha kwao kikakufikia wewe ukiwa kama ndo mlengwa na muhusika wa hilo zoezi.
Kwa hiyo point ya msingi au maneno yako yote tukiyakusanya pamoja tunaweza tukasema Watanzania wamepungukiwa na swala zima la uzalendo kwenye mziki wao.
Kiasi kikubwa naweza sema hivi.
Hivi yule mwana Dashosti yule aliocheza kwenye ile Ajiba pale kama Jangwani hivi, yule dada wa wapi yule?
Bwana, yule msichana ni Mjamaika na yule msichana alipewa details za video ya ngoma yangu ikiwa kama usiku, alafu kesho asubuhi ndo tuna shoot. Na yule msichana ilikuwa kesho asubuhi yake yule msichana anapanda ndege kurudi kwao Jamaica. Kwa yule msichana baada ya kuvutiwa na ule mdundo akamwambia Meja kwamba nakuomba kama itawezekana hii video ya Chibwa ifanyike asubuhi ili na mimi niweze kuhudhuria kwenye ile zoezi. Na ndivyo ilivyokuwa. Nilipigiwa simu mimi usiku kwa kuambiwa kwamba nahitajika sehemu moja Bagamoyo asubuhi na mapema. Kwa hiyo nilichofanya mimi na kupanga na management yangu juu ya kufika huko Bagamoyo mapema, ni kweli nikakurupuka kutokea Tabata kwenda Bagamoyo. Nilitoka kama saa 10 ya asubuhi alfajiri kuelekea Bagamoyo, mpaka nafika Bagamoyo ilikuwa kama mida ya saa 12 hivi na something, unajua eh?
Yep.
Tulipofika pale tulimkuta yule msichana akiwa ufukweni na akiwa na morali zaidi kwamba nasubiriwa mimi muhusika.
Ya kutaka kuonyesha kile ambacho anataka kionyeshe.
Na nilipofika mimi mwenyewe niliadmire kwa sababu niliambiwa kwamba kuna baby mmoja ambaye ana dance too much, na alivyoniona hakuamini kwamba mimi ndo nimefanya ile ngoma, na akaniambia kwamba mimi najitolea kumwaga razi, yani kivyovyote vile mpaka watu waelewe kwamba huu mziki unaofanya ni wa international.
Okay, that's good bana.
Yeah.
Hiyo imekuwa kitu kizuri sana, fresh. Sasa mimi nakupa nafasi.
Yeah.
Ni ngoma ipi unaipenda kati ya Jibade na hii ya pili uliotoa?
Kati ya Ajibade na hii ya pili niliotoa. Kusema kweli, Ajiba Dance ni ngoma ambayo kwangu ilikuwa ni kiu ya maisha yangu, kwa sababu ni track ambayo Mensen Selector baada ya kugundua watu wengi wananilalamikia kwamba wewe umekuwa bingwa ma future na nini na nini, why wewe usitoe ngoma yako? Kwa hicho kitu kilikuwa kinanipeni sana, huku nikiangalia ratiba studio inanibana kutokana na mazingira fulani, niko kwenye crew na misingi ya crew ilikuwa inanibana kwamba kufanya track yoyote nje, ila kutokana na shutuma zilikuwa nyingi kwenye Facebook yangu mpaka producer wangu kwa kulalamikiwa watu wengine wakimdiss bwana Mensen kwamba why Chibwa anakuwa hivi na Chibwa ana talent kubwa hivi na hivi. Mensen ndo alipoamua kufanya uchizi ule sasa, ukaniambia kwamba Chibwa, mashtaka nimeyapata na mashtaka tuliyapata inabidi tuyatendee kazi na kugaia beat hii.
Uitende yake kiroho safi.
Alivyonipa ile beat nilivyosikiliza nikawa sijaifeel. Hiyo ni beat ya kwanza. Nikamwambia Meka, mimi nina idea ya mdundo fulani ambao una feel kama itawezekana tukiugonga huo tutatafutana ubaya katika jiji la Kikwete na kila mmoja atajua kwamba kweli kuna wauni ambao wanaweza kufanya kitu fulani kikasisimua, sio Tanzania tu bali ni over the world.
Okay, ngoma yako imepata bahati ya kuvuka mipaka design, ukapata feedback kwamba inafanya vizuri pia nje ya Tanzania.
Yeah, ngoma yangu inafanya vizuri sana mpaka Marekani inafanya vizuri. Kwa tukianzia tu Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, ngoma yangu inafanya vizuri sana kwa sababu mimi sijawahi toka kwenda pande hizo, ila kuna baadhi ya wasanii ambao huenda ukule na kukuta ile track inafanya poa, ila mimi kitu ambacho kilinipa morale ni kutafuta contact na baadhi ya watu ambao wako mbali kidogo na mimi, na nilipopata zile contact wakawa wananipa detail kwamba it's true, ngoma yako inafanya hivi na hivi na hivi, na mpaka akajitokeza mtu mmoja ambaye naweza kusema ni mdau mkubwa na sitaki kumzungumzia kwa sababu hapendi nimzungumzie, bali nimepata connection kubwa ambayo ile Ajiba Dance Remix anafanya na Bigman.
Subiri sasa kwanza, usimalize utamu.
Alright.
Tutakuja kumalizana kuhusiana na hiyo story baada ya kucheki ngoma ambayo inatoka kuwa mtu mzima ye mwenyewe Chibwa. Alafu tukirudi itakuwa ni mastori ya kujua sasa faida ambazo zilitokana na ile ngoma kupendwa nje ya nchi na vitu kama hizo.
Watagwan.
DJ Jora amefanya kazi yako.
Just like a story, but tonight is not story anymore. Brother many we are sorry. Hustler on the floor, but that true nigga with them sorry. Back one this, it's not your show. Hapa no bitongani mentally. Oh yeah, DJ, here we go. Kaja kabesi yo mapodai. Wasa sula tunawaona mafonde na akunai. Jibadani kwa hilo jina, please man kambali na wana wa viyuna inside. Tumeripuka na kina domina sida. Yellow kadi pai ya kia ina mzuka. Watu wanaruka wana wind up, stand up. I say what? Okay, put your hands up. Yeah, yo, kiba baba kiba dance. Kiba kiba baba kiba dance. Ay, kiba baba kiba dance. Kiba kiba baba kiba dance. Ay, kiba baba kiba dance. Kiba kiba baba kiba dance. Ay, kiba baba kiba baba kiba baba. Oh.
Soja wa boda asayele kama nakula tungi kula tungi sizime kuna wakali wa fasta wa ate kalume uko champions na choma ziwange sizime. I say what, I say what, ziwange sizime. I say bring tapa tapa, bring tapa tapa, check wanavokata paka boys wana data fans wanaruka na masnitch wanapata shata kila time nayotaka watu wote nyaka nyaka ile silo nanipata wanafyata kwa mavampaya wala bata stuka yeso bibaba ile dele wanashesha wana pesa ile dele wanashesha man. Yeah, yo, give ba ba give dance, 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 give ba ba give ba ba give ba ba oh. Siulize nani amefanya boom Why ndio nishasema su what watu wote tu mikono juu, yeah, watu wote tu mikono what yeah. Siulize nani amefanya boom Why ndio nishasema su yeah. Watu wote tu mikono juu what watu wote tu